Mwaka 2007 ilianzishwa hifadhi ya jamii ya Isawima huko Usinge, Nzigumlole, Usenye, Igagala, tengenezwa hifadhi ya jamii. Baadaye serikali ikaamua kutwaa ardhi pamoja na vijiji takribani 11 vya Igagala kuunda hifadhi ya Igombe, sijui Igombe sijui. Lakini ule mchakato wa kutwaa ardhi kuunda hifadhi umekuwa na maumivu makali sana kwa wananchi wa hayo maeneo. Nimeona utafiti uliofanywa na chombo kimoja cha habari cha Chanzo, nimeona vipigo ambavyo watu walipata, mauaji yaliyofanyika, ubakaji uliofanywa. Huwezi kuamini kama uko Tanzania, huwezi kabisa kuamini. Bwana, matendo ya kinyama ambayo maafisa wetu wa wanyamapori na misitu walioyafanya kwa raia wa wilaya hii ya Kaliua, wa Usenye huko, Igagala huko, Usinge huko, ni mambo mabaya sana. Nilisoma taarifa ile, nilikuwa natetemeka, na mpaka sasa sijasikia hatua yeyote ambayo serikali imechukua dhidi ya maafisa wake waliotesa, kubaka, kupiga na kuua watu. Watanzania waliuawa kama wanyama, kisa serikali inataka kutengeneza hifadhi. Kwa nini hifadhi iwe ni gharama, iwe ni kwa gharama za uhai wa watu? Unamhifadhia nani? Maana ardhi ni kwa ajili ya watu, sio? Sawa, unamhifadhia nani kama unaua watu? Unamhifadhia nani? Lakini watu wakaliwa. Haya mambo ya migogoro ya ardhi ni nchi nzima. Nimezunguka na wenzangu, tumekutana na madhira kama haya Kasulu kule, Kagera Nkanda, watu wameuawa, wengine wamebambikiziwa kesi, ikabidi wawekee mawakili ili watoke. Mazao ya watu yameporwa. Kuna mama mmoja kaporwa mazao yake. Mama alikuwa na uwezo, analima, anapata karanga, anapata mahindi, anapata maharage. Wamepigwa na askari wetu wa misitu na askari wa wanyamapori, yeye na mumewe. Mumewe amepoteza maisha. Mama yule amerejeshwa, amekuwa mtu wa chini dhalili, anafanya kazi ya kufua kwa watu ili kupata maisha. Mtu alikuwa na uwezo wake kabisa, alikuwa na uwezo wa kuvuna gunia hata 100 za mahindi, gunia hata 40 za maharage, gunia 10 za karanga. Leo amekuwa mtu wa kufua fua kwa watu. Tumekutana na hali hiyo Kigoma Kusini. Watu wamechukua ardhi, mwekezaji tu anasema kwamba hii ardhi yangu, serikali imejenga miundombinu ya umwagiliaji, wamepora. Tumekutana na hali hiyo Kirando, serikali imeingilia sehemu ya ardhi ya wananchi, kijiji, serikali imeingia. Tumekutana na mambo hayo Mbarali, Ngorongoro kule, mmesikia Wamasai wanahamishwa. Tuna tatizo kubwa sana katika swala zima la ardhi kubwa. Tatizo hili limegawanywa makundi matatu. Kundi la kwanza ni serikali na taasisi zake dhidi ya wananchi. Ndio mambo hayo ya hiyo hifadhi ya Isawima, ndio hayo mambo ambayo watu wa Usinge, watu wa Usenye, watu wa Igagala na wengine wameumizwa, serikali na taasisi zake, TAWA, TFS, TANAPA dhidi ya raia. Huko Nkanda TFS dhidi ya raia, hapa TAWA dhidi ya raia, kule Ngorongoro, Ngorongoro Conservation Area dhidi ya raia, kule Mbarali TANAPA dhidi ya raia, serikali na taasisi zake dhidi ya raia. Watu wanapoteza maisha kwa sababu serikali na taasisi zake inataka mipaka zaidi. Kuna vijiji 947 Tanzania leo tunapozungumza vimeathiriwa na mipaka ambayo serikali inaongeza dhidi ya wananchi wake. Ya pili, wawekezaji dhidi ya raia. Tumetoka huko Katavi huko, kuna sehemu tumekwenda Luhafwe katika wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Tumekuja serikali imewapa wawekezaji ardhi ya wananchi wote, alafu inawahamisha wale wananchi bila kujua inawapeleka wapi. Wale wananchi wamekasirika, kaya 800 zimeachana na CCM, wamejiunga na ACT Wazalendo juzi, ili angalau wapate chombo cha kuwasemea. Wawekezaji dhidi ya raia, na mifano ni mingi. Huo mfano uliotoa huko Mgambazi, Kigoma Kusini, ni mwekezaji dhidi ya raia. Huo wa Luhafwe, mwekezaji, wawekezaji dhidi ya raia. Halafu kuna raia dhidi ya raia, wananchi kwa wananchi, wakulima na wafugaji. Kila tumekwenda kuna mgogoro wa wakulima na wafugaji. Wakulima wanalalamikia mashamba yao kuvamiwa na wafugaji. Wafugaji nao wanasema sisi tumefurumushwa huko kwenye malisho, kwa hiyo tunakuja sehemu yenye malisho mazuri. Kulima na wafugaji. Na kuna baadhi ya maeneo kama Kilwa kule mpaka mauaji yametokea kwa sababu ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Makundi matatu: serikali na taasisi zake dhidi ya wananchi, wawekezaji dhidi ya wananchi, wananchi dhidi ya wananchi, wakulima na wafugaji. Na tumekuwa tukitoa mapendekezo kila wakati ya kushughulika na haya mambo. Serikali na taasisi zake dhidi ya vijiji, mipaka ya vijiji. Jawabu tumekuwa tukisema serikali iunde Commission of Inquiry, tume ya uchunguzi, ipitie mipaka yote, malalamiko yote ya wananchi, ili iweze kutambua pale ambapo kuna malalamiko genuine, mipaka iondolewe, wananchi wapate maeneo yao. Huwezi kuwa na mpaka wa mwaka 1958 Tanzania nzima ilikuwa na watu milioni 6, milioni 7, ukalinganisha na leo Tanzania na watu milioni 61, mpaka ukawa vile vile. Hao watu watalima wapi? Watalisha mifugo yao wapi? Watafanya maisha yao wapi? Watajenga wapi? Mahospitali yatakuwa wapi? Na kadhalika. Ni common sense tu. Kwa leo tunarudia wito wetu wa kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, unda tume ya rais ya uchunguzi wa mipaka kati ya wananchi na hifadhi, tupate jawabu la kudumu kuhusu migogoro hii.